Aliyewahi kuwa mlimbwende wa taifa la Gambia mwaka 2014, Fatou Jallow amemtuhumu aliyekuwa rais wa nchi hiyo Yahya Jammeh kwa kumbaka na kumdhalilisha. Jallow ametoa tuhuma hizo mbele ya tume ya ukweli na maridhiano na kusema kuwa Jammeh, ambaye mwanzoni alijifanya kama mzazi akimpa zawadi na ushauri, alimlazimisha amkatae mchumba wake ambaye walipanga kuoana. Alisema, "Nimejaribu kufichua historia hii na kuufuta kichwani kwangu, lakini imeshindikana. Sikupenda kuongea, lakini nimeona ni wakati mwafaka wa kusema kila ambacho rais alinifanyia ili Gambia na watu wengine." Yahya Jammeh alikimbia nchi hiyo Januari 2017 baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu na kukataa kutoka madarakani. Mataifa ya Afrika Magharibi yaliingilia kati na Jammeh kutorokea Guinea ya Ikweta ikiwa baada ya kukaa madarakani tangu mwaka 1994. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.